Wiki hii katika Kabumbu.
Wakati Yanga na Azam wanafikiria hayo, Simba kila mechi anaingiza wachezaji wale wale ambao wanatoa matokeo,
Sasa focus ya Simba sasa hivi ni kwenye Premier League, sana sana itakuwa ni kwenye FA Cup.
kwamba ili uwe bingwa wa nchi ni lazima ucheze mechi za ligi, na mechi za ligi ndio kama hizo mechi 30. Hauwezi ukachukua ubingwa kucheza mechi 6.
Ina maana kama huna depth ya squad, upana wa kikosi, ina maana tayari unaumia.
Pana.
Sio tu kuwa na depth, lakini huwe na wachezaji wa kiwango ambacho wanaweza kupokea maelekezo.
Lakini wote wenye kipaji wako huku mitaani, wote wanacheza mpira mzuri wako mtaani.
Ijumaa saa 2:30 usiku, EATV pekee.
Msipende watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Karibu sana katika Kabumbu Show kupitia East Africa TV tukiwa pamoja na Vodacom. Vodacom, kazi ni kwako. Clifford Mario Ndimbo na wachambuzi wangu Ali Maete Mbele na Ibrahim Masud Maestro ndio tuko hapa. Tuna nini mezani leo? Basi baada ya muda mfupi tu tukizungumza na Vodacom, afu tutarudi hapa.
Kuwa karibu na watu wangu dakika 10 tu niko nao hewani saa moja zima bure daily. Vodacom yangu uniweka karibu na watu wangu.
Kujiunga na Ongea Daily, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli.
Hello Tanzania!
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Naam, asante sana kwa Vodacom kama ambavyo umewatazama, umesikia pia ofa zao ambazo wanazitoa, ama kwa hakika basi hapo utakuwa unachezesha vidole vyako kuhakikisha kwamba na wewe pia haikupiti. Basi kile ambacho kiko mezani katika siku ya leo ni kuhusiana na namna ambavyo Simba anaweza akanufaika kwa sababu ya Yanga na Azam kuwa kwenye mashindano ya kimataifa, maanake kuwa na mashindano mengi wakati yeye anaangalia zaidi mashindano machache kwa maana ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara na kombe la FA peke yake. Hii inaweza ikawa faida kwa Simba.
Ukiangalia ratiba jinsi ilivyo kwa Yanga na Azam na ukiangalia trend ya matokeo na performance ya Simba, unaona kabisa kama moja kati ya faida ambazo wanafaidika Simba ni pamoja na hilo kwamba wao concentration yao ipo katika mechi za ligi kama hivyo ambavyo wamekuwa wakifanya vizuri, na of course labda na FA, kitu ambacho of course lazima washiriki. Kwa hiyo katika hali ya kawaida wanafaidika kwa namna hiyo, kwa sababu concentration kwanza inakuwa upande huo. Lakini kwa Yanga na Azam, kwa mfano tukiangalia ratiba ya Azam, tulikuwa tunaona juzi ilivyotoka ile ratiba kwamba wanatakiwa wacheze tarehe 31 kesho mechi ya kombe la FA wanacheza na Ndanda, alafu baada ya siku tatu, baada ya siku mbili tuseme tarehe 3 wanacheza uwanja wa Taifa na Kagera Sugar mechi ya ligi, alafu tarehe 6 wanacheza mechi ya ligi tena na Mtibwa, alafu tarehe 9 wanacheza na Al Ahly. Kwa ukiangalia ratiba hiyo na ugumu wa mechi zenyewe, unaona kabisa kwamba kama watamaliza salama mechi hizi, pengine watakuwa wanaweza wako katika kiwango kizuri. Lakini hapo katika mechi za mwishoni mwishoni mara nyingi sana huwa kunakuwa na injury, kunakuwa na kadi. Kwa hiyo kwa kiwango fulani makocha huwa wanapata tabu kuweka substitution ya wachezaji au kurotate wachezaji ili kuweza kuwatunza kwa ajili ya mechi nyingine. Wakati Yanga na Azam wanafikiria hayo, Simba kila mechi anaingiza wachezaji wale wale ambao wanatoa matokeo, kwa sababu concentration yake ipo katika mechi, I mean katika kikombe kimoja tu, kwa maana ya ligi ya Vodacom.
Uwepo wa Yanga, Azam mashindano ya kimataifa, lakini na mashindano mengi zaidi kwa maana zaidi ya Simba, inawafavor Simba kweli?
Mara nyingi ni wanakuwa in favor. Angalia timu inapokosa mashindano mengi ika concentrate na mashindano moja, wanakuwa na uwezo wa kufanya vizuri sana. Simba anafanya vizuri sana katika mechi za ligi. Nafikiri matokeo mabaya ni dhidi ya mtani wake tu Young Africans, na tumekuwa tukizungumza hapa kuhusiana na performance ya Simba ambao hakika wamekuwa wanaweza kuchanga karata zao vizuri sana kwa hasa hata kwenye mechi ambazo wanacheza nje ya uwanja wao wa Taifa. Lakini all in all, tustake tusitake, mashindano mengi yanatengeneza picha ambayo inaweza ikakupa nafasi ya kufanya vizuri ama ikakuharibia. Kwa nini nasema kama huna depth ya squad? Ali amezungumzia injuries, ina maana kama huna depth ya squad, upana wa kikosi, ina maana tayari unaumia.
Upana
Lakini unaweza kuwa pia na depth ya squad ukawa na injuries nyingi, pia inakuumiza. Lakini je, klabu iko ina focus kwenye nini? Unaona Bidvest wametolewa katika Confederation Cup, lakini walikuwa na reason. Baada ya kutolewa tu wamesema ni 7 kwa 4-3 on aggregate.
Na ilikuwa baada ya mechi ya kwanza tu
Baada ya mechi ya kwanza ya 3-0.
Kama baada ya mechi ya kwanza tu kwenye ligi kama hivyo.
wakasema mtazamo wetu sisi ni kwenye ligi.
7-3.
Na wanakumbuka
Na kwenye ligi kweli walimpiga mtu 5 kabla hawajacheza na Azam.
kabla hajacheza na Azam walishinda mechi ya Orlando, mechi kubwa 1-0, ni mechi kubwa.
Walifunga Orlando Pirates bao 1-0.
Sasa focus ya Simba sasa hivi ni kwenye Premier League sana sana, itakuwa ni kwenye FA Cup, ambayo FA Cup nafikiri ni mechi za mtoano hizi kidogo zinakuwa hazina uzito mkubwa sana, kwa sababu unacheza unaweza usicheze vizuri lakini ukapata matokeo labda through penalty shootout kama hivyo hizi, kwa sababu ni knockouts, sio? Kwa hiyo kwa Young Africans na Azam wana ngoma nzito sana. Mechi zinazokuja kikweli ni ngumu sana, na wao wataconcentrate zaidi kuweza kufuzu. Kwa mfano Azam wanaamini wakivuka stage hii watakwenda kucheza katika stage moja ambayo imesalia, kwa wasubiri wale wanaotoka katika Champions League kule juu kwa ajili ya kupata nafasi ya kuingia katika makundi ya Confederation Cup.
Makundi.
Vipi hapo?
Lakini pia timu nzuri ni ile ambayo wachezaji wake wanapata mashindano mengi zaidi ya kucheza, na ukiangalia Yanga na Azam manake wana ligi, wana FA, wana ya mechi za kimataifa, timu ya taifa pia baadhi ya wachezaji wake.
Na wana hizo mechi za kimataifa. Na ni kweli, na ndio maana nasema, na ndio maana inavyotakiwa ili uitwe bingwa wa nchi ni lazima ucheze michuano ya ligi. Unajua zamani ilikuwa michuano mchuano, lakini FIFA waliweka maksudi kwamba ili uwe bingwa wa nchi ni lazima ucheze mechi za ligi, na mechi za ligi ndio kama hizo mechi 30. Hauwezi ukachukua ubingwa kucheza mechi 6 kama ilivyokuwa kwenye World Cup. Ndio maana zile ni finali za World Cup. Siku zote unapokuwa unaiandaa timu katika mechi za kimataifa, maandalizi yake ni tofauti na mechi za ligi. Sasa hapo ndipo unahitaji kuwa na wachezaji ambao wanacheza kwa maelekezo, kwa sababu sasa hivi ni tactical game, kwamba mnapocheza mechi na Ndanda, mnapocheza mechi na Simba, au mnapocheza mechi na Azam, mnapocheza mechi labda na timu nyingine yoyote katika ligi kuu ya Vodacom, maandalizi yake na hata tactical discipline yake ni tofauti mnapokuwa mnaiandaa timu kucheza na timu kama Al Ahly au Esperance ya Tunisia. Sasa hapo ndipo inahitaji sio tu kuwa na depth, lakini huwe na wachezaji wa kiwango ambacho wanaweza kupokea maelekezo kulingana na mechi, kwa sababu kila mechi ina maelekezo yake. Na hapo ndipo Simba wana capitalize katika eneo hilo, kwa sababu wao concentration katika eneo moja tu, kwamba tumemalizana na hawa Coastal Union Tanga, tumechukua pointi 3, tunakwenda katika mechi nyingine. Of course kunaweza kawa tactical game ikabadilika, lakini maelekezo almost hayatofautiani sana mnapokuwa mnacheza mechi za nyumbani. Lakini mnapocheza mechi za away, maelekezo ni, mnapokuwa mnacheza mechi za kimataifa, maelekezo 100% ni tofauti na yale ambayo mnakuwa mnayafanya katika mechi za nyumbani.
Lakini mi bado hapo naona kwamba anayecheza mechi chache zaidi wachezaji wake pia wanakuwa hawako fiti kuliko yule ambaye anacheza mechi nyingi zaidi au mashindano mengi.
Tatizo liko sehemu moja, mimi naona Ali, tatizo liko sehemu moja ambalo labda Clifford unatakiwa ulijue kwamba pia kucheza mechi nyingi of course kunatengeneza mazingira ya wewe kuwa katika level fulani ya juu professionally. Unajua wachezaji unaongeza kitu, uzoefu na kila kitu, lakini ukitaka kujua, angalia kwenye, kwa mfano kwenye mechi za Champions League kuna mechi ambayo timu moja kati ya timu kubwa za kumbukumbu ambazo nafikiri mechi ya Man United ilikuwa ya Europa League kama sikosei, ambayo unaweza kuangalia watu kama kina Ander Herrera walitoka mbele baada ya mechi wakasema kwamba unajua ilifikia hatua unaweza kutembea, unatembea ndani ya uwanja kwa sababu unamaliza mechi kubwa katika ligi, unakuja katika mechi kubwa ya Ulaya.
Unaongeza uzoefu, exposure wachezaji,
Kwa hiyo unakuwa exhausted. Mwisho wa siku, je, una quality ya wachezaji ambao wanaweza wakastahimili vishindo vyote mbili? Of course unapata
Kikubwa ni quality ya wachezaji kwamba wanaweza kustahimili, ndio jambo kubwa zaidi.
quality ya wachezaji.
Lakini natambua kabisa hapo ulipo, kama ulikuwa unahitaji kuweza kuzungumza na mtu kwa muda mrefu sana, basi Vodacom wanakupa nafasi hiyo kupitia Ongea Daily. Unachotakiwa kufanya ni kujiunga tu kwa kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli. Ukipiga simu kwa dakika 10 kwa watu tofauti, ukitimiza dakika 10 tu, basi unaweza kupata mpaka masaa 2 bure kwa wale wa Dar es Salaam na lisali moja bure Vodacom kwenda Vodacom kwa wale ambao wako nje ya Dar es Salaam.
Kuwa karibu na watu wangu dakika 10 tu niko nao hewani saa moja zima bure daily. Vodacom yangu huniweka karibu na watu wangu.
Kujiunga na Ongea Daily, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli.
Hello Tanzania!
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Naam, asante sana kwa Vodacom. Tunazidi kusonga mbele sasa katika Kabumbu Show. Kama ambavyo nilikwambia kwamba wachambuzi wangu Ali Maye Tembele pamoja na Ibrahim Masud Maestro ndio tuko nao hapa, lakini kwa sasa ni wakati ambao wacha niwaache wapate maji kidogo, wacha mimi niingie kwenye mitandao ya kijamii nako huko nione kwamba wanasema nini kupitia ujumbe ambao wanaendelea kutuma hapo.
Wilfred Henry anasema japo wamesema watatia mkono viporo vyote vya Azam na Yanga, lakini kwa Yanga aka Kuala Lumpur watafanya hivyo kwa kupunguza kidogo idadi ya magoli tu, kwani kila ajaye hazitapungua 4, daima mbele nyuma mwiko. Huyo anaonekana Yanga sana.
Sasa washabiki si wao wanaongea kishabiki, lakini ukiangalia trend ya matokeo ya Yanga, idadi ya magoli ya kufunga imepungua tofauti na mechi 10 zilizopita. Goli 4 5 zimekuwa zionekani. Umeona ushindi katika mechi za hivi karibuni, hata mechi za kimataifa, kwa mfano mechi ya Psycho de Joachim iliyochezwa hapa ambayo ilishinda bao 2.
Wanaonekana hawatamani sana kufunga magoli mengi.
Kama quality ingekuwa iko juu na wangekuwa na utilize nafasi angalau kwa 80%, pengine ingekuwa mechi ambayo hata goli 6 7 zingefika.
Musa Shaw anasema nafasi ya Simba ilishachukuliwaga na Azam FC, kwa hiyo sasa kuongoza wakati wenzake wapo kimataifa zaidi si sababu ya kuchukua ubingwa, kwani Coastal ndo walikuwa na dhamana ya ubingwa.
Maneno mengi ya kishabiki unajua eh? Ni kweli maneno mengi ya kishabiki. Alafu yanawezekana kila mmoja azungumza hivi anaweza kabahatisha. Akasema nilichokizungumza mimi nafikiri ndio hicho. Ni mashabiki ambao wakatazi kuzungumza kwa sababu hizi ndio timu zao. Kumbukumbu, angalia kumbukumbu ya Young Africans wanapotoka kwenye Mapinduzi Cup. Kulikuwa kuna midfielder mmoja Kamusoko, Thabani Kamusoko, ambaye before watu alisifiwa sana.
Saba ni Kamusoko.
Thabani Kamusoko huyu alicheza vizuri sana kwenye Mapinduzi. Baada ya pale alikuwa exhausted. Nafikiri kwenye mechi ya ligi ilipofika tu hapa hali ikawa ni mbaya sana kwa sababu alikuwa amechoka. Alikuwa anahitaji msaada. Ndio pale pale tunapozungumza depth, depth, depth.
Shebidadi Saidi anasema ni kweli yawezekana, ila huwezi kuipa 100% kwa sababu mpira wa Tanzania ni homa, mara inapona mara inarudi. Kwa hiyo huwezi kumpa asilimia zote kwa sababu upangaji wa matokeo nao upo kwenye ligi yetu. Timu fulani lazima ishinde, bado tusubiri hadi dakika mwisho, bado ni mapema sana. Wakati Fadhili Njapson anasema Simba iko vizuri kwa sasa, haijalishi anashiriki ligi ngapi, mbona timu nyingine hazipo nafasi kama ya Simba? Taka ustake, Simba ndio bingwa. Wakati Le Junior Nasor anasema fakti, Yanga na Azam wasibweteke na viporo na Simba asivimbe kichwa kwa matokeo mazuri yalionayo kwa sasa. Hongera kwa Simba kwani mnastahili pongezi kwa huu mwaka. Ujumbe bado ni mwingi sana katika mtandao wa kijamii wa Facebook, lakini pia na sisi tuna vitu vingine pia ambavyo tunapaswa kuvipitia, kama ambavyo sasa hivi naingia mtaani na kutana na Frank Charles Gibebe ambaye yeye yuko na mashabiki pale, nao wanatoa ya kwao ya moyoni.
Asante sana Clifford Mario Ndimbo kwa uchambuzi mzuri na wa kina mwanana kabisa. Mimi ni Frank Charles Gibebe, hivi sasa niko mtaani ili niweze kuzungumza na wadau wa soka kwa kina kuhusiana na hiki ambacho kiko mezani kwa leo. Niko katika viwanja hivi kuhakikisha naweza kuzungumza nao mambo mengi yanayohusiana na Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Karibu, usitoke kando ya TV yako, lakini kumbuka tuko na Vodacom, mtandao bora na uliosheheni Tanzania na ulimwengu mzima. Hiki ambacho tunakiona kwa Simba hivi sasa ni kwamba amepata advantage kukosekana kule, ndio maana tunaona anafanya vizuri, kwa sababu wenzake bado wako kule wameshikwa na ile ratiba ya michuano ya kimataifa, ama iko kwenye kasi yake tu.
Hapana, hapana, mi nahisi Simba yuko katika kasi yake tu, kwa sababu Simba siku zote hata kama anashiriki kipindi kile cha nyuma, kipindi anashiriki mashindano ya nje, pia alivyokuwa katika ligi ya Vodacom alikuwa anafanya vizuri, anafanya vizuri nje, pia anafanya vizuri ndani. Kwa hiyo ni kawaida tunaona yuko kwenye kasi yake na mwelekeo mzuri. Mi navyoamini kwangu mimi binafsi, Simba timu hii akikaza uzi kama vile na kidogo hao wenzake wakidrop chini akiwaombea mabaya Yanga na Azam, anaweza akachukua ubingwa.
Kwa muono wangu kwa kweli naona kama ile pia imechangia, kwa sababu Yanga na Azam sasa hivi wanawaza sana kwenye yale mashindano ya nje. Kwa hiyo pia hili nalo ni advantage kwa Simba. Ukichukulia hata kwa upande wa Simba nao pia sasa hivi wako vizuri tangia amekuja huyu kocha nani huyu?
Anaitwa Jackson Mayanja kutoka Uganda.
Jackson Mayanda huyu alikuwa Coast huyu. Pia yule mwalimu naona ile timu kaiweka sasa hivi iko vizuri.
Nafikiri kumuelewa mwalimu zaidi, kwa sababu kila mwalimu ana falsafa zake. Sasa kwa hiyo wachezaji naona sasa hivi mwalimu yule amemuelewa zaidi kuliko yule mzungu aliyeondoka. Kwa hiyo wanafanya vizuri zaidi.
Na labda tukiweka hiyo pembeni, mwalimu, umesema wewe ni kocha wa makipa, lakini hivi sasa tunazungumzia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Makipa. Ndio.
Tumekuwa na kasumba ya muda mrefu, hatuoni wakiibuka wale makipa wa enzi hizo kama kina Mwameja, kina Juma Kaseja. Shida ni nini?
Shida kwanza kujielewa kwanza na kuipenda ile nafasi ya golikipa. Kwanza kujielewa kama wewe ni mchezaji na kuipenda ile nafasi, kwa sababu nafasi ile pale ni chache sana. Unaweza kusajili wachezaji 30 lakini magolikipa kawa watatu.
Tuko uwanjani hivi sasa, TP Afrika wako kwenye mazoezi kujiweka vizuri, kuhakikisha wanakuwa vizuri kwenye michuano mbalimbali, na hivi sasa niko na mwalimu wa kikosi hiki Mohamed ambaye nitazungumza naye mengi kuhusiana na hiki ambacho tunakizungumzia kwa siku ya leo. Mwalimu, kwanza nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo unaifanya hivi sasa.
Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uzima na afya njema. Ni kweli kama ulivyosema, mimi naitwa Juma Mohamed maarufu Guardiola. Tunachoweza kusema kwamba wachezaji wa Simba ni wale wale, ila kuna ile kitu kwamba kwa mtazamo wangu mimi, unajua hata sisi walimu saa nyingine huwa tuna matatizo. Nafikiri Jackson Mayanja kitu alichoweza kukifanya cha kwanza ni kuwarudisha wachezaji katika psychology na kuweza kujitambua na kuelewa. Unajua walimu kama sisi hapa jinsi ilivyo, inaweza ikatokea tu labda kwa mapenzi yake mwenyewe ukawa na hitilafu na wachezaji fulani. Sasa hawa ni kama mafuta ya taa, na hawa kama mafuta ya taa tayari wanaweza wakaenezeana kitu ambacho bila wewe kujua kikawa kinaathiri katika utendaji wa kazi.
Bado fursa nzuri hivi sasa mtaani, na ni wakati mwingine nazungumza na miongoni mwa wasanii maarufu nchini Tanzania. Huyu ni Hussein Machozi, mwahi kumuona akiimba, lakini hivi sasa yuko katika soka hapa. Nataka tupige mastori ya kimichezo kuhusiana na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Ni kwamba Simba kutoshiriki kwenye michuano ya kimataifa ndio faida yake kubwa kufanya vizuri kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ama kuna kitu kingine cha ziada?
Mimi nadhani mipango, kwa sababu mipango kwenye timu, mkifanya kama timu lazima mshinde. Umenielewa? Basi msifanye kitimu, sidhani kama kuna ushindi unatakiwa. Nadhani Simba wamejipanga baada ya mistakes nyingi ambazo wamezifanya. Ukilinganisha na huko nyuma walikotoka, walikuwa wanaonekana kama vile wako sawa. Umeshanielewa? Lakini kwa sasa Simba wanaonekana wameimarika kwa sababu wametengeneza mipango, imekuwa sawa. Mimi naona wako vizuri tu kwa sababu sasa hivi wako kitimu na watafanya poa zaidi hata ya hivyo wakiendelea hivyo.
Kwa hiyo kwa uwezo wa Simba tuna nafasi ya kusema kwamba ana nafasi ya kutoa ubingwa zaidi ya Azam na Yanga, ama bado ushindani ni mkali?
Mpira unadunda, ndio maana utabirikagi. Anaweza akachukua mwingine kabisa tofauti na Simba au Azam hata nani, kama wangekuwa wameanza vizuri. Lakini kwa sasa hivi timu zinaangaliwa ni tatu.
Msisimko wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara unavyoutazama, mabadiliko kwa ujumla, kuna utofauti na misimu mingine ya nyuma ambayo umekuwa ukishuhudia?
Tofauti kwenye soka hakuna. Nadhani mashabiki ndio wana tofauti, lakini kiwango cha soka hakina tofauti. Kwa sababu wale wanaocheza ni watu ambao wenye nafasi. Ni watu ambao wamepatiwa nafasi na watu waliotangulia. Alikuwa mtoto wa fulani, mlinzi wa uwanja Kirumba, sijui babake alikuwa na nani, yule Malota Soma yule, sasa yule Boljagla, afu mtoto wake, babake, mjomba wake ndio sasa huyu ndio mtoto wao.
Ndio kinachotikisa kwenye soka sasa hivi.
Hebu hivyo ndio wako hivyo huko. Lakini wote wenye kipaji wako huko mitaani, wote wanacheza mpira mzuri wako mtaani. Jaribu kufuatilia utagundua hizo timu tatu, timu kama tatu nne hivi. Utagundua kabisa huyu ni mtoto wa fulani, babake fulani alikuwaga anacheza, alicheza sijui na nani nani, hivyo wanachomekana hivyo. Lakini hakuna kipaji cha ukweli, ndio maana anasema hivi kwenye kiwango akijabadilika. Ila mashabiki ndio wamekuwa na msisimko.
Hilo ambalo kubwa mno ambalo Simba linawafanya fanye vizuri ni kuto kushiriki mashindano ya kimataifa, kutokana na wachezaji. Kama mchezaji unapopata muda mwingi wa kupumzika, ile safari ya kusafiri na ndege, kusafiri na mabasi inakupa uchovu. Ligi bado na watu wanapambana. Kwa picha la mwisho ni pale picha ambapo itaandikwa the end, ndio ujue adui kafa, Sterling kafa au Sterling mzima. Lakini ligi ngumu sana.
Picha ya mwisho ni mpaka mwisho wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Hapo ndio tutakutana na nani ni nani, na nani kapanda, nani kashuka, nani katoa ubingwa. Hiki ndio kikubwa ambacho tumeona wadau wa soka wakizungumza mtaani baada ya kuizungumzia timu ya Simba, wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, kasi yao na tukioanisha na kukosekana kwao kwenye michuano ya kimataifa dhidi ya Azam na Yanga. Umetazama kwa kina, umeshuhudia kwa kina kipi ambacho kimezungumzwa. Mimi ni Frank Charles Kibebe, fursa nyingine ya kurejesha studio kwake Clifford Malion Ndimbo. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.
Frank Charles Kibebe akiwa na wadau nao wameweza kuzungumza vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na hili ambao tumeliweka, kama Simba wanayo nafasi zaidi pengine kwa sababu hawashiriki kwenye mashindano mengi kama ilivyo Yanga na Azam ambao ndio wanawania nao ubingwa. Lakini ukiangalia baadhi ya wachezaji wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara wapo kwenye timu ya taifa ambayo ukiangalia mchezo wa ugenini wamefanya vizuri. Samatta anawahakikishia pointi 3 japokuwa kwamba bado kuna mechi ya marudiano inafuata dhidi ya Chad.
Ukiangalia katika kundi letu ambalo I mean Taifa Stars inashiriki, tuko sisi Tanzania, Chad, Nigeria pamoja na Egypt. Ukiangalia timu ambazo ni underdogs tulikuwa ni sisi na Chad.
Kwa mimi nafikiri approach aliyotumia mwalimu Mkwasa katika mechi ya kule ya kwenda kushambulia, nafikiri ni approach ambayo ilikuwa ni sahihi kutokana na ubora wa kikosi alichonacho pamoja na ubora alipokuwa akiangalia Chad. Na bahati nzuri tunamwona Samatta ambaye sasa hivi confidence imeongezeka baada ya kupoa nahodha wa timu ya taifa. Kwa hiyo ni challenge kwake, na anacheza timu ya Genk ya Belgium na ameanza kucheza katika kikosi cha kwanza kule cha Genk, na yeye ndo anafunga bao katika mechi hiyo. Kwa hiyo kwa namna fulani nafikiri ni mechi ambayo Mkwasa aliangalia, alipanga game plan ya kwenda kushambulia na tulipata ushindi away. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa kujenga confidence ya wachezaji, ingawa katika qualify bado tuna kazi kubwa ili kuwa wa kwanza kuongoza katika kundi, kwa sababu katika kila kundi ni timu ya kwanza ndio inapata nafasi ya kushiriki fainali za mwakani za mataifa ya Afrika.
Maestro, timu ya taifa hii tayari ugenini, mambo mazuri kabisa.
Nafikiri amesema vizuri sana kuhusiana na issue ya Chad. Ufungi Chad unamfunga nani sasa? Una wale big guns wa Afrika. Egypt imerudi kwenye form vizuri sana. Na mechi yao ambayo inachezwa leo Ijumaa, inakuwa ni Cairo.
Inacheza Cairo.
Inachezwa Cairo. Ni moja kati ya mechi ambazo pia zitaamua kundi. Acha wapigane kwanza hao, wakishapigana hao na pointi 4, na maana watabaki na pointi 4, na maana sisi tuna possibility kubwa kuja kupata pointi 3 zingine panapo majaliwa nyumbani,
Zitaamua kwenye kundi wakubwa.
Kwa Chad.
Kwa Chad.
tufikishe pointi 7, alafu tukishafikisha pointi 7 kidogo hawa wakubwa wanao watashtuka. Kwa hiyo tuna ngoma pia na Egypt hapa, na baadaye tutakuwa na mechi moja tunafikia away na ya Nigeria.
Ya Nigeria.
Kwa hiyo kuna possibility.
Mm.
Wakati mwingine tunaweza tukaona kwamba mpira pia una bahati zake. Matokeo ya kikatili ndio yanaweza kuwa yanazungumzwa hapa.
Ndio.
Lakini kiukweli kumfunga sisi Chad hakuwa matokeo ya kikatili, ilikuwa ni matokeo sawa, kwa sababu ukiangalia katika rank ina maana sisi tuko juu, alafu anayefuatia ni, yani chini yetu yuko Chad.
Tumepishana nafasi mbili,
Nafasi mbili
Nafasi moja.
125 kwa 127.
Kwa 127.
127. Nafikiri sisi tuko juu. Kwa hiyo tulikuwa tuna obvious lazima, na sidhani kama itatusogeza nafasi ya kwamba kwa sababu tumemfunga Chad itatupandisha kutuongezea pointi, hapana. Kilichopo hapa ni kwamba kama tutampiga hapa, yawezekana tukapata pointi moja kuweza kutusogeza katika viwango vya ubora, huko tukisubiri June tunapokutana na Egypt hapa nyumbani.
Na Egypt hapa.
Na hiyo ni mechi ambayo ya kuangalia ni kufa na kupona. Sasa hivi football inachezwa popote pale, japo in reality unaona kabisa hawa jamaa kwetu sisi ni milima, ni mlima mkubwa sana. Nigeria Super Eagles wamekuwa na wakati mgumu sana, na sisi tulioshindwa kuwafunga wa Nigeria hapa ilikuwa ni wakati mbaya sana.
Ndio.
Endapo tungewafunga sio wa Nigeria hapa, sisi tulikuwa tunalia na vitu viwili tu, kwa sababu hawa kwa vyovyote wa Chad, panga pangua, piga garagaza ua. Na Pasaka, Jumatatu ya Pasaka ndio tunakutana. Yani hawa kwa vyovyote tungechukua hizi pointi zetu tatu, alafu tungekuwa tunaanza kulia na Egypt kwamba sasa hapa Egypt by hooks and crooks sisi hawa ni lazima tuchukue pointi tatu.
Lazima tuchukue pointi 3.
Au ukiingia mtaani wenyewe wanakwambia mguu wa shingo mguu wa roho, afe kipa afe beki.
Mguu wa roho, afe Chad, afe kipa, afe beki.
Beki. Tuchukue pointi 3.
Mzigo punda afanye sijui nini, aumie, mzigo wa bwana ufike.
Mzigo ufike ndio.
Na bahati mbaya ndio hivyo, mechi ya kwanza tulianza kule Misri tukapigwa 3, lakini kama tungeanza mechi ya kwanza nyumbani pengine ingeweza kutusaidia sana, hata kwenda sare au kupata pointi 3 pengine ingeweza kusaidia, lakini tumeanza away kule Misri kwa kufungwa bao 3. Chad hao wamefungwa na Misri bao 5. Sisi tulifungwa 3, wao wamefungwa bao 5.
Ya angalizo, tunajenga bado timu inajengwa hii, kwa sababu kuna taarifa ambazo ziko zinaonekana kama si rasmi, lakini zinaonekana ni rasmi. Leo na kesho sijui kasikia Charles wamemnyoa baada ya matokeo nani hayo. Kuna taarifa hizo ziko za chini chini, lakini I don't think kama kuna
Sasa
Kumbuka hii ni Kabumbu Show kupitia East Africa TV. Asante sana kwa Vodacom ambao tunaendelea kuwa nao hapa, lakini huu ni wakati sasa wa kuweza kumsikia mgeni wetu katika siku ya leo, naye ana mchango gani kwenye kipindi chetu.
Mimi nafikiri ni changamoto, ligi ni changamoto, na ligi ya sasa hivi ni changamoto kubwa sana. Ndio maana tunavyoona kama Yanga anavyokimbizana na Azam. Kwa Simba sasa hivi kufanya vizuri ni haki yake. Amepata nafasi, ameshindwa kuichezea, anapambana nayo. Kama unavyoona makocha wengi wa kigeni walikuwepo, tumepata watu weupe wengi sana. Sasa hizi kaja mtu mweusi, tunaona anafanya vizuri na wakiwa bingwa Simba nao. Kinachochanganya vyama vyetu vya soka vinaenda kwa kubabaisha. Wenzetu tukiangalia nje, mtu anacheza mechi leo ya kimataifa, anatua leo, kesho anacheza. Hii nayo inakuja kuchanganya, japo Simba anaweza kawa bingwa, na hapo kunaonekana TFF kuna vitu vinavyofanya kupanga matokeo. Ili swali linaniumiza hata mimi. Haiwezekani Azam aje acheze, Yanga amepumzika, na wote wamecheza siku moja mechi. Yanga alicheza Jumamosi, Azam kacheza Jumapili. Lakini Azam ana mechi anacheza. Sasa hii Yanga mpaka leo amekaa chezi. Hapa kuna kitu kinaitwa ulaki. Ushindani wa soka la Tanzania la sasa hivi sio la Watanzania.
Lina maforena. Ndio maana ukuta maforena sasa hivi ndio wanaongoza kwa magoli. Watanzania tumelala. Hii sasa ushindani unakosoa Tanzania ni wa maforena wenyewe kwa wenyewe. Sasa hivi wanagombania kiatu ni maforena. Kuna Miss Tambwe, kuna Miss Kiza, kuna yule wa Mbeya wa Azam, kuna Kipre Cheche. Waamuzi waliochezesha ligi iliyopita huwezi kufanisha na sasa hivi. Sasa hivi baada ya kuchimbia mikwala, waamuzi sasa wamekuwa makini. Mimi nakumbuka mechi ya Yanga na Azam, mwamuzi alipigwa na kuna Mwasika na kuna Nurdin Bakari. Kutoka mwamuzi kitu alichopangiwa nje ndio anakuja kuonyesha uwanjani. Kwa hiyo waamuzi wa sasa hivi wako makini sana. Anajua mtu akifanya kosa anapotea. Swala la wachezaji uwanjani kwa sasa hivi wamekuwa na experience kubwa sana. Wachezaji wanacheza mpira wa akili tofauti na zamani. Zamani ukiona mechi ya Simba na Yanga ni ngumi, zinapigwa ngumi. Juzi tumeangalia mechi ya Simba na Yanga, pasi zinahesabika, watu wanacheza mpira vizuri. Walimu wetu ni wazuri sana. Hata wanakuja maforena ni wazuri. Wabaya ni viongozi. Viongozi wanashushia uwezo walimu. Uwezi mwalimu umetoka kusoma na akili zako na vyeti vyako vikweli. Kiongozi kateuliwa na washabiki anakupangia timu. Kiongozi afundishi timu. Kiangalia hata timu ya taifa ya Mkwasa. Keka majungu, tukitoa majungu, tukaacha mizengwe, tunacheza mpira. Lakini mwalimu ukiona majungu, majina wanakuja nayo mkononi, soka litaendelea.
Naam, mgeni wetu ameeleweka vizuri kabisa. Haina sababu ya kuongeza neno wala kupunguza neno, vyote amevimaliza yeye mwenyewe. Mimi nikushukuru tu kwa kuweza kuungana na sisi katika Kabumbu Show, lakini pia niwashukuru Vodacom ambao tumeungana nao hapa kwa namna moja ama nyingine. Nikushukuru pia wewe ambaye umeichagua Kabumbu Show kuweza kupata kitu cha uhakika, na mara zote tumekuwa tukitoa vitu vya uhakika. Nikiwa na wachambuzi wangu hapa Ali Maete Mbele, Ibrahim Masud Maestro, mimi ni Clifford Mario Ndimbo, na waacha na mwanasoka wa wiki.
Kuwa karibu na watu wangu dakika 10 tu niko nao hewani saa moja zima bure daily. Vodacom yangu huniweka karibu na watu wangu.
Kujiunga na Ongea Daily, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli.
Hello Tanzania!
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Mimi naitwa Edward Christopher. Nimeanza soka kipindi nikiwa bado mdogo, ila rasmi nilianza kucheza soka katika akademi ya Morogoro, ilikuwa inaitwa Moro Youth. Kocha wangu wa kwanza kunifundisha katika maisha ya soka alikuwa ni Mwalimu Yahya Belini ambaye ni marehemu kwa sasa. Mpaka kunifanya kuingia katika soka, aliweza kunikuta katika timu za mitaani ambayo ni timu ya vijana ambayo inaokota mipira Jamhuri, ambayo ni Jamhuri Boys. Baada ya kipindi hicho, Kanali Idi Kipingu tulianza kucheza kwenye mashindano, naye pia akaniona akanichagua katika shule yake ya Makongo. Baada ya hapo ndio nilikutana na mwalimu Kanali Idi Kipingu katika shule ya Makongo, ambapo nilisoma hapo hadi form 4, nikawa nimeishia hapo. Chakula ambacho napendelea zaidi ni ugali samaki. Kitu ambacho napenda kufanya ukiachana na mpira, kubadilishana mawazo na marafiki zangu, na pia napenda sana kusikiza muziki. Napenda watu wote waweze kuniamini, pale ninapokosea waweze kunirekebisha. Kuna wachezaji wengi tu wanaonivutia katika soka la Tanzania, akiwemo Haruna Moshi Boban, Mwinyi Kazimoto, Shabani Kisiga na wengine wengi. Mimi ni shabiki mkubwa wa timu ya Arsenal na Barcelona.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom. Kazi ni kwako.